Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa ChemiChemi Media. Ni tayari nimeshafika katika kanisa la Assembly of God ChemiChemi za Uzima hapa Dodoma, na kinachoendelea sasa hivi ni maandalizi ya kongamano kubwa ambalo halijawahi kutokea. Hawa bwana ni wanawake wapelekao Injili, yani ni jeshi la wanawake, na wanasema wanawake ni jeshi kubwa. Sijui ni nini kitatokea au kuna kitu gani au maandalizi yamefika wapi, na moja kwa moja natamani kuzungumza na mwenyeji wetu wa jeshi ambaye anapokea majeshi haya ya wanawake wanaotoka kanda yote hii ya kati ikiongozwa na Dodoma. Niko na mama mchungaji. Mama mchungaji, karibu sana. Karibu, sogea hapa kidogo hapa.
Asante sana. Asante sana, asante sana.
Mbona kama unaniogopa au mimi kwa sababu mimi sio jeshi?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Jelawi, jeshi la wanawake wa Jewawi, jeshi la wanawake
Ni Jewawi. Jewawi. Jeshi la wanawake wapelekao Injili, habari njema.
na habari njema.
Wanaitwa Jewawi.
Okay, kanda ya kati.
Ni kanda hii, ni kanda ya kati.
Okay.
Ndio.
Kwanza hebu jitambulishe kwanza, wajue kwanza anayezungumza ndio mwenyeji wetu tuliomzoea siku zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hapa ni mchungaji Catherine Manwele ambaye ni mwenyekiti wa Jewawi kanda ya kati. Ni mwenyekiti wa Jewawi kanda ya kati. Leo ni siku ambayo tunawapokea wanawake wanaingia kwa ajili ya kongamano kubwa kabisa la Jewawi kanda ya kati ambalo litaanza siku ya kesho tarehe 28.
Tunapozungumzia hii kanda ya kati, tunaunganisha labda mikoa gani au sehemu gani na sehemu gani?
Tunapozungumzia kanda ya kati tunazungumzia Dodoma, Singida na Tabora. Na tayari wanawake kutoka Dodoma vijijini wameshaingia, toka Singida tayari wameshaingia na katika eneo la kongamano.
Na wale ambao sawa kutoka Tabora, Singida na kadhalika, lakini wanawake wa Dodoma sasa ambao hata kama hawana mwaliko wanatamani kuja siku hiyo, hata kama sio waumini wa kanisa hili, wanaruhusiwa kuja?
Kabisa kabisa wanaruhusiwa kuja kwa sababu katika kongamano hili kutakuwa na mafundisho mazito. Kutakuwa na somo ambalo litafundishwa kwa habari ya afya ya akili, afya ya akili. Unajua afya ya akili?
Ndio.
Kabisa somo hili litafundishwa, na malezi ya watoto katika nyakati za mwisho pia litafundishwa, na somo la mwanamke na uchumi pia litafundishwa, na somo la maombi pia litafundishwa. Kwa hiyo wanawake wote walioko ndani ya jiji la Dodoma wanakaribishwa, wanawake wa dini zote wanakaribishwa kanisani ChemiChemi za Uzima kesho kuanzia saa 3 tutakuwa tunaanza mahali hapa. Ni mafundisho, ni bure kabisa, tunawakaribisha.
Kati ya changamoto ambazo zinatesa dunia sasa hivi ni matatizo ya afya ya akili. Tumeshuhudia watu wanajua wenyewe, wana msongo wa mawazo wa kupitiliza.
Ndio.
Ni kitu gani kimewasukuma mpaka mkasema moja kati ya vitu ambavyo mnataka mvifanye ni mafunzo kuhusu hizi changamoto za afya ya akili?
Yani ni kwamba mafundisho haya yatafundishwa ili kupitia neno la Mungu watu wapokee uponyaji kufuatia na tatizo hili la afya ya akili, kuharibika kwa akili kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kuna watu watakuja hapa watafundishwa kwa nuru ya neno la Mungu na watu watapokea uponyaji na watu watajikinga. Unajua wakati mwingine magonjwa watu wanajikinga, wanapewa kinga. Kwa hiyo mtu atakapokuja katika mafundisho hayo atapata kinga ya neno la Mungu, lakini pia ambaye yuko katika tatizo hili basi atapokea uponyaji
Tumezoea kuona ukiombea watu kwenye redio, kwenye vyombo vya habari, hata watu wakija hapa wanapokea miujiza yao na wanapiga simu kusema nimepona hapo hapo. Je, wanaokuja wanaotarajia labda wanakuja na magonjwa yao, wanatamani kupona kutokana na huduma ya maombezi?
kabisa kabisa, wataombewa. Kwa hiyo tunapenda kualika watu wote wenye changamoto mbalimbali. Una changamoto kwenye ndoa, una changamoto ya magonjwa, njoo katika kongamano hili, utapokea uponyaji, utapokea muujiza wako. Watumishi wa Mungu ambao Mungu amewapaka mafuta kutokea Dar es Salaam, kutokea Morogoro, watakuwepo mahali hapa, bila kumsahau nabii wa nyakati za mwisho Emmanuel Manwele atakuwepo pia, ambaye ni askofu wa kanda ya kati. Wote tunawakaribisheni, watu wa dini zote, watu wa makabila yote, karibuni kesho kanisani ChemiChemi za Uzima katika kongamano kubwa kabisa la Jewawi kanda ya kati. Shalom.
Natamani kuuliza labda la wanaume ni lini, lakini ngoja ninyamaze, nitamuuliza Askofu Emmanuel kwa sababu yeye pia ni mwanaume mwenzangu. Inuka Uangaze, nimeona kama ni ndo nani ambao mmeichagua, tuseme moto au kauli mbiu Inuka Uangaze.
Ndio.
Kwa nini Inuka Uangaze?
Inuka uangaze kwa sababu sasa ni wakati wa mwanamke kuinuka, kwa sababu iko nuru ambaye ni Yesu Kristo ambaye yuko ndani ya wanawake.
Na yeye anaachilia nguvu ambayo ni utukufu wake. Kwa hiyo tunasema kauli mbiu yetu, ondoka uangaze, kwamba ni wakati wa mwanamke kuinuka sasa na kusonga mbele, kwa sababu iko nguvu ya Mungu inatembea pamoja na mwanamke.
Amina. Na ninamaliza hivyo na mheshimiwa mwenyekiti, lakini wewe ndo mwenyekiti
Ndio mwenyekiti wa JEWAWI kanda ya kati.
na ndio mwenyeji wetu hapa.
Ndio mwenyeji hapa kanisani Chemi.
Maandalizi vipi?
Maandalizi kwa kweli yanakwenda vizuri kabisa, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Yako vizuri kabisa, kila kitu kiko vizuri.
Mimi nitakuwa napita jikoni jikoni huko kuonja onja kidogo.
Na bila shaka unasikia harufu za vyakula huko jikoni.
Naona vikwio vikuku vingi kule.
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Amina. Mtazamaji wa Chemichemi Media, huyo ni mwenyekiti wa JEWAWI, jeshi la wanawake wapelekao Injili kanda ya kati. Nimekuambia tayari watu kutoka Singida wameshawasili hapa, tunasubiri watu kutoka Tabora, lakini wanawake wa Dodoma kutoka vijijini tayari wameshawasili, lakini wale wa jirani huenda kesho hapa. Wanasema vijana wanasema kitaumana. Mimi ngoja niende kwanza nikazungumze na baadhi ya watu, pengine wanatarajia nini siku ya leo, siku ya kesho na siku ambapo kongamano linaisha. Lakini usahau nitaenda jikoni kidogo kuangalia.